Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, kumechemka mbaya tena zaidi. Ikifikia mahali ambapo police officers they are now confronting their bosses, kwamba itafika mahali ambapo mtakimbia hii nchi, ujue ni kubaya tena zaidi. Even William Ruto anaenda kufanyiwa hii kitendo. Nilikwambia guys, itafika mahali ambapo William Ruto atakuwa anatuma wanapolisi kusilence the residents wakati ambapo watakuwa maybe wanaandamana, wakati ambapo watakuwa wanasusia kitu fulani, then wanapolisi wataturn against William Samoei Arap Ruto. Believe me guys, because in this video we want just to face it and I want you to pay attention jinsi ambavyo police officers wamejam. Kwanza wanazungumzia hii story ya SHA. Unaona? Wanazungumzia hii story ya SHA, jinsi ambavyo wana face challenges wakati ambapo doo zao zinaendelea kukatwa. So ni kubaya tena zaidi. Na ndio maana unajua William Ruto huwa anaambiwa kwamba military inaweza chukua hii uongozi wakati ambapo anaendelea kucheza nao. Unaona watu wangu? So ni kubaya. In this video tena tunaangalia Kimani Ichung'wah anatakiwa upande wa Mount Kenya. You know the reason is that Kimani Ichung'wah yesterday decided to hire goons kwa attack Rigathi Gachagua iwapo angeweza kuhudhuria hiyo mazishi pale Kiambaa. So kumechemka mbaya tena zaidi. Kumechemka. Residents wa Mount Kenya wanasema kwamba Kimani Ichung'wah, unajua William Ruto anatarajiwa pale kwenda pale Mountain for 5 good days, ziara ya maendeleo. And now wanasema ya kwamba watu kama kina Kimani Ichung'wah wakiaccompany Rais William Ruto wataona kivumbi. Kubaya tena zaidi. And I want you to pay attention. But before we listen guys, ensure una like video kama kawaida. I hope I'm telling you that hii channel imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua tena kulike video, acha Mungu aweze kukutetea na kupigania sai kwa minajili ya kufanikiwa hapa nchini Kenya. So guys, wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please kwa moyo mkunjufu ensure mna subscribe pale chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Without wasting time guys, yesterday tunaanza na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua decided to boycott hiyo mazishi because alikuja karealize ya kwamba Kimani Ichung'wah wameandaa goons ili kumalizia Rigathi Gachagua. Sikiza.
Na wakati walisikia hivyo, Kimani Ichung'wah na Kawanjiku na ndiye mheshimiwa hapa walisema hapa Rigathi hata kuja hapa, na wakahire goons, walihire Mungiki, walihire kutoka pande zote za Kiambu, wote walikuwa wamejazana hapa, walikuwa na mwago hapa na maroli. Na kama mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua alipata fununu kama kungekuwa na vita, yeye ni mtu anaheshimu kanisa na hangekubali vita itokee kanisa, kwa hivyo akasacrifice kuja kwake kwa hii mazishi.
Mjue hata kama aliweza kung'olewa, ni kiongozi na ni mmoja wetu.
Unaona watu wangu? And don't forget even Makadara, Rigathi Gachagua alifanyiwa hii kitendo. Na ndio maana unaona goons walikuwa wamekuwa hired ili wa attack Rigathi Gachagua ili wawe wanaimba Ruto, Ruto, Ruto. Unaona watu wangu? So hawa ni goons. Unajua up to now guys, hakuna siku utaniambia kwamba watu watakuwa wanaimba William Ruto, we need William Ruto, William Ruto ama Rigathi Gachagua must go. Hakuna siku. Saizi narrative ni kwamba William Ruto must go. Believe me or not, William Ruto must go. Lakini ukiangalia pale Makadara, these people hired goons. They decided to hire goons to attack Rigathi Gachagua. Angalia.
Choma Gachagua. Ameenda.
Aende.
Unaona watu wangu, and that's why Rigathi Gachagua decided to boycott hiyo mazishi pale. Unaona watu wangu, so kumechemuka mbaya tena zaidi. And another story is that wana police, they are now lecturing or confronting their bosses. Na hiyo ndio kitu nimekuambia guys, itafika certain point William Ruto atakuwa anakonfrontiwa na wanapolisi, even KDF wataungana na Wakenya kwa jumla ili William Ruto aende, because pia wao wanakatwa mshahara mingi. Unaona watu wangu, sikiza.
Wanatetea officers wao, lakini you are telling us we must move on. We must move on with what? A failed marriage. That is not, it's not supposed to come from a senior officer.
Is that the reason I'm here?
Let me tell you an instant of my brother.
I don't think we are together in that. Mi siko hapa tuseme tuendelee. Tuko hapa tukubaliane na ile feedback nitapele.
Madam, you have told us you are a senior superintendent of police, meaning you are throwing a threat to us so that we comply.
No, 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 no.
Yeah. That is it.
You go wrong.
Okay, I apologize.
That's why you go wrong.
Let me continue. Let me continue. Why is he running away?
That's why you go wrong.
Why is he running away?
Your feedback is very important. Your feedback is very important.
Yes, thank you very much.
And that's why I'm standing up to now, so that I can get your views.
Yes, give me time, I finish.
Ndio zimenileta, si APA.
I beg you to let me finish, madam.
Yes, kindly.
And he has run away. Because this one is going directly to him. Right now, my brother is in Mandera. I want you to listen to me very carefully, and this is why I'm fighting so hard.
Yes.
He is in Mandera.
Mm-hmm.
His wife fell sick. I am the person who is just near. That is Makueni to Kisumu. That is the nearest person. When the wife was taken to hospital, hiyo police yenu, police, police mnasema. The police rejected her. The husband, we could not reach him in Mandera. What did you expect us to do? This is somebody ambaye anatolewa 2,000 plus every month that has made these people to dress well the way they are dressing here. And your wife is in the hospital. They have denied her chance to be admitted, and you don't qualify. Yet here anaandika unlimited. Does he really understand the full meaning of the language unlimited? Then we must begin from the onset. We asked him, right now he's fighting for us to write a feedback. Do you know the secret behind that feedback? And that's why I asked him, how secured is your wall that we are sure that this result or answers we are going to give will not be tampered with and be redirected? That is what the pioneer did. The following day unasikia serikali imewapatia APA tena. Why? Because they tampered with our responses, which was denying their contracting. Secondly, Makali is not here. Director of Medical Care, the National Director of Medical Care Police, is not here. Not even a representative. I don't know whether you are the representative. You did not identify yourself towards that. Now, who is writing anything down? I don't even see anybody noting the complaint, and you are telling us to bring you our complaint. I don't even see media here capturing or any media. So these things are going hot here. So you are playing with us picky ponky game here.
Wewe ndio unaona kama ni hot here. Let me tell you.
So please, our answer is we are not filling that form.
Can you choose someone who represent you from Machakos Forum? Nitampea feedback kama atakuwa amepata feedback yenu ya ile vitu yote mmeongelelea hapa.
We are coming from Makueni, madam.
Can I take your number kindly?
Makueni, not Machakos.
I mean Machakos.
We are from Makueni. I personally is from Makueni. So you people, you came here, you don't even understand the audience you are addressing, and you are here picky ponkias. This is bullshit. Can you hold on the meeting? We go back, you go and prepare yourself. I woke up at 1 a.m. to come to this meeting. Yet you don't even know I'm coming.
Unaona watu wangu, and that's why nakwambia kwamba William Ruto ameshindwa kucontrol hii serikali. That's why anaingiza Raila Amolo Odinga ndani. Sikiza.
Raila Odinga ni adui ndani ya serikali ya Ruto. Rigathi Gachagua ni adui nje ya serikali. Uhuru Kenyatta ni adui mwenyewe wa William Ruto. It's a matter of time. It's a matter of time. Judiciary ni adui executive as we speak. Parliament ni mchanganyiko ya MPs wenye wako na Raila, Uhuru, Gachagua and such. Ruto is cornered. Ruto kuingia mwenyewe juu ya mabarabara kama president, unazunguka kila mahali, unaongelea vitu hata hatujui kama uko na advisory team ya kuadvise the president, is a sign of panic. You will not understand this in politics, those who are watching this, unless you have the political insights. Odinga amejificha, ameenda mafichoni. Ruto akizunguka Nairobi County, stronghold za Raila Odinga. Uhuru Kenyatta haonekani, wanaendelea kupanga siasa ya 2027. The hidden card is Fred Matiang'i. Ruto, you will not survive this. I can tell you for free. Many members of parliament you have in your camp, they are with you because of survival, current survival. Thereafter, wataondoka. Odinga, you not lie to him. He has been into this game. Yes, I agree, Ruto, you have been into this game equally. But haujai kuwa rais. Raila amedeal na marais. Wewe hujai deal na marais hata ukiwa deputy president. Yule mtu amedrag analetwa from opposition, wanakuja kukaa meza moja na marais. Wewe ukiwa deputy president, you didn't even understand more how to run government in Uhuru Kenyatta. Raila understood it more. Raila understood how to run government wakiwa na Kibaki. Wewe umekuwa deputy president, umekuwa MP, umekuwa waziri, lakini hujapata experience ya kurun government. And you have been close with these presidents. Very unfortunate. Odinga has been an opposition leader, but ameletwa all the time to be with the presidents. He understands how governments are being run. Now, atakupanga because he knows you are not genuine. He knows unajua kucheza vipindi. That's why he never associated himself wakati ulikuwa unasema unaenda kununua mashini ya kutengeneza chapati. Kwa level ya Raila Odinga hatakubali kwenda hiyo line. Wakati Raila aliaibika kusimama na wewe ukisema eti unaitwa majina Zakayo, unaitwa, anaona hiyo that is content, you know that's lacking substance. Hangekubali kukaa hapo na wewe, ndiye akakutumia some boys. Have you asked yourself why James Orengo was not in your rally? Akina Sifuna, akina Babu Owino, and they are in ODM, akina Caleb Amisi. Ni kupangiwa, umepangiwa ni akina nani wanafaa kuwa hapo? Akina Jalango to create the political perception. Akina Anthony Aluoch, the small, small people in the arena of ODM. Understand politics better. You are confused. You will talk a lot of English with a lot of confidence, but the truth of the matter, people will tend to believe that you know what you are doing. But from where I sit, you are totally confused, tantalized, antagonized, misplaced. You need, otherwise I'm asking, who are your advisors in office? You know, ila yote umefanya Nairobi, hakuna substance. You didn't have content. You only appeared to be seen and talking loud. But the content, the analysts are saying there is no content. You spoke as president. Kuna rally moja ulifanya, msichana mmoja wa shule akasimama akakwambia the ratio of students against the teachers is not, akakwambia tusaidie ongeza walimu, population yetu iko juu. Yet your government cannot see that. Your advisors cannot see that. Ukuje kuongea mpaka yule mtoto alienda kuongea ndio ukakuja kujibu. Ruto, you need time. Military coup. Military coup. Raila Odinga said he saved William Ruto from the military coup. That is statement, Odinga hakuropokwa. Odinga hakupanic. Odinga alielewa ameiongea at the right time because politically That statement is wrong kwa William Ruto. Politically, that statement is creating fear kwa William Ruto. Politically, it makes William Ruto to respect Odinga more. Saving Ruto from the military coup is a statement of creating tension in the country, meaning Raila is creating another damage to Ruto. Bad relationship between the military and the executive or the president. That is it. Now, today henceforth, Ruto will be seeing the military as enemies who wanted to remove him from power. So Odinga strategically is scheming to finish Ruto politically, to finish Ruto, ang'atuke mamlakani end time. Because the moment you create bad blood between the military and the president, Ama and Ruto, that is it. So if Odinga saved William Ruto from the military coup, the meaning is, then who wanted Ruto out? Is it the Gen Zs or the military? Is it the Gen Zs or the military? Nani alikuwa anataka Ruto ang'atuke mamlakani, aondolewe? Is it the military or the Gen Zs? I heard another statement from a certain politician who said, I think he's a politician from Rift Valley, who said police were protecting the Gen Zs kumuondoa William Ruto mamlakani. If that is true, then Ruto, you don't have a friend. If that is true, then Ruto, you are not going to survive even 2027. I told you, you have enemies in government, and the enemies are properly strategizing how you get out of this power. If Odinga can reveal such a sensitive information to the public, what does it tell you? You are trading on dangerous grounds. If that's what the military are thinking about you, you'll leave that office prematurely. Ruto, you have created a bad blood between the Gen Zs, between the people of Kenya, between now the military, between the police, between the civil servants, between the church. How are you gonna survive? You neglected your UDA diehard supporters. Now you are in the cold. That's why you are in panic, moving left, right, center, kujaribu kurudisha ile ground yenye imepotea. But it is too late. You will spend a lot of money, but it won't help you. Mzee, I have several times advised you. You have got it wrong. Now, ng'atukeni mamlakani, endeni nyumbani, enda Sugoi. You are one-term president if you'll finish, but I'm sure you'll get that out of that office maybe prematurely because you have brought a lot of enemies to government, and this will cost you big. And then nyumbani.
Unaona watu wangu, and that's why unaona mtu kama kina watu kama kina Governor Natembeya, they are now telling Kenyans kwamba mchukue ID. Chenye tawasaidia ni kuwa na ID. In 2027 tuonyeshe huyu jamaa kivumbi. Sikiza.
Na watu wa Chebarus ambao mna vitambulisho, mimi nataka kuanzia kesho mkuja hapa kwa DO upewe vitambulisho na mtu asikuuliza hata ndururu. Tumeelewana? Mtu akikuuliza pesa ya kitambulisho, mtume kwa Natembeya, mimi nipambane na yeye. Maana sisi hatutaki ufisadi, hatutaki mambo ya corruption. Imetangazwa vitambulisho ni bure, ni bila malipo, kuchukua vitambulisho, si ndio? Ili 2027 itakuwa ni census ya kura, tuone kati ya Wakikuyu na Waluhya nani ni wengi. Si ndio watu yangu? Mimi huwa nasema, watu wanafikiri mimi nasema mchezo. Mimi sisemi mchezo, nasema ukweli. Haya, kuna pesa, iko pesa ambayo mimi huwa napatia kila ward.
Kila ward nawapatia pesa. Nilianza na 25 million nikapeana hata hapa Sitatunga nikapeana. Nikarudi nikapeana 30,000. Mwaka huu nimepeana 29,000. Kwa miaka 3 ambayo nimekuwa kwa serikali sasa, kila ward ambayo kuna MCA, MCA wenu amepewa 84 million. Tumeelewana? Mnatakana mnakaa chini mjue pesa inatumika namna gani ama namna gani? Mimi nasema ukweli, mwende muangalie kwa vitabu. Na mimi sikawi atini ya nani na balance. Mahali kuna Mbukusu 84 million, mahali kuna Mkale 84 million, mahali kuna nani 84 million. Nyinyi kama wakazi wa Sitatunga mkae chini na mkubaliane muone pesa mnatumia namna gani. Tumeelewana? Mambo kidogo kidogo hii kama barabara, mambo ya ECD, mambo ya maji, mambo ya wamama kupewa matents na nini, hiyo kazi mimi nilimaliza, nilipeana pesa. Mnatakana mnafanya inaitwa public participation, mnajipanga. Na hata hii mwaka ambayo inakuja naanza Juni, ninaongeza ingine. Sasa mjipange ama namna gani? Mimi nimewaibia tu siri. Mjipange na hiyo.